Karibu sana Mheshimiwa Waziri, sisi ni wadau wako.
Amin.
Wadau wako kwa maana ya sekta ya utalii katika mkoa huu wa Arusha. Niseme tu kwamba ninaelekea kukamilisha miezi mitatu toka nimefika hapa. Nimefanya mikutano na ziara. Tuliazimia sasa na kutengeneza mpango mkakati wa kukuza utalii mkoa wa Arusha wa miaka 5. Hatutaki sisi kwenda kiholela tu, lakini kuwepo na inclusion ya sport tourism kwa sababu tayari 2027 tutakuwa na AFCON katika mkoa wa Arusha. Kwa hiyo tunaendelea vizuri na hali ya usalama iko vizuri, na niseme tu kwamba wakati wa vurugu za tarehe 29 tuseme tu kwamba kama mkoa na kamati ya ulinzi na usalama tulijipanga vizuri kuhakikisha sekta ya utalii haiguswi, na tulishirikiana vizuri na wadau wa utalii, na niseme tu kwamba tulipata ushirikiano, hakuna mtalii aliyeathirika katika vurugu za tarehe 29. Nilikwenda kuhakikisha na Namanga ambako wanaingia kwa magari nako kunakuwa na usalama. Nitoe tu taarifa kwamba kwa Namanga kati ya tarehe 29 na 30 kulikuwa na uingiaji mdogo wa magari na kutoka, lakini baada ya tarehe 3 hali ilirejea kama kawaida na hali ya utalii inaendelea kama kawaida, japo tuko low season, lakini si low season tulioizoea zamani, na utalii uko intact.
Amin.
Kazi yetu ni kuendelea kupambana na negative campaign wanazozifanya, lakini tumeandaa makongamano ya nchi mbalimbali wamekuja kufanya hapa Arusha, ya dini, ya biashara, na wamewathibitishia Watanzania na ulimwengu kwamba Arusha ni salama.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Arusha sisi ni mdau wetu, tunaweza kusema namba moja kwenye sekta yetu ya utalii na uhifadhi. Kwa hiyo tunakushukuru. Nimefarijika kuisikia kauli kwamba hii ni low season, lakini sio low season ile tulioizoea. Ukiangalia unaona wanaingia na kutoka. Kwa kweli tukushukuru sana sana sana. Jukumu kubwa tulilonalo, moja, tumepewa lengo, na uzuri lile lengo uliliweka wewe la watalii milioni 8 mpaka 2030. Na najua ulikuwa mle ndani, mlikuwa mmeweza kufanya prediction zote. Sasa tunakuja kukusaidia ili ile milioni 8 angalau Arusha mtupe milioni 5.
Ndio.
Lakini umegusa jambo la AFCON 2027. Arusha pia ni moja ya mikoa ambayo sisi tunaiangalia kwa macho yote. Najua mtawa hosti wana michezo wale, sasa lazima wana michezo wanakuja na watalii. Kwa hiyo tutengeneze bidhaa nzuri kipindi hicho za utalii, ili wanapofika anajua anakuja kuangalia mpira, nakuja kushangilia, lakini nikitoka hapa naenda kwenye vivutio vyetu vya utalii. Kwa hiyo nikupongeze kwa mkakati huo, tuendelee kushikamana na kushirikiana ili tuweze kufanikiwa kwa pamoja.